Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Ninakukaribisha katika YouTube channel yetu ya Upashanaji Media, ukiwa nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako, nikikusii usiache kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti. Utakuwa umetenda vema na haki kushiriki katika utume huu wa upashanaji habari. Ujumbe wa siku hii ya leo ambao tunashiriki sote na tuendelee kushiriki sote kutafakari ili uweze kutusaidia katika maisha yetu ya kila siku, hususani tunapoelekea ama tunapoendelea katika mchakato huu ama haya yanayoendelea kusikika kuhusiana na mkataba wa bandari kati ya serikali ya Tanzania na serikali ya Emirate ya Dubai. Lakini pia kumekuwepo na mikataba mingine mbalimbali ambayo tunaisikia kuhusiana mikataba zaidi ya 29. Hivyo tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu ili serikali yetu iendelee kutenda kwa sifa na utukufu wake Mwenyezi Mungu, na tuendelee kushuhudia makuu yake Mungu. Lakini ujumbe huu wa siku hii ya leo, Mathayo 5, basi mpaka pale nitakapokwenda kuhitimisha, unatukumbusha sisi sote, na ujumbe huu ni kama ifuatavyo: Naye alipowaona makundi ya watu, alipanda mlimani, na alipokwisha kuketi, wanafunzi wake walimjia. Akafumbua kinywa chake, akawafundisha akisema. Hapa ndipo ninawaleteni ujumbe huu ambao tushiriki sote pamoja nami. Heri zile 9. Na heri hizo ni zipi? Heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri ninyi watakapowashutumu na kuwahudhi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu. Furahini na kushangilia, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni, kwa maana ndivyo walivyowaudhi manabii waliokuwa kabla yenu. Mpendwa mtazamaji, ni ujumbe huu, ni ujumbe wako mimi na wewe, ili tuendelee kukumbushwa kutenda yale yampendezayo Mwenyezi Mungu, na tuyatende yote kwa sifa na utukufu wake Mwenyezi Mungu. Tutendeane mema, tutendeane mazuri, na vile vile hivi ambavyo Mwenyezi Mungu ameviumba kwetu ili tuvitawale na kuviendeleza, tuvitumie vyema kwa faida ya kizazi hiki na kizazi kijacho. Hivyo ni ujumbe wetu kwetu sisi sote, na kwa wale ambao watakaobahatika kupata nafasi mbalimbali za kuendelea kuzitumia rasilimali hizi, na wale ambao wanaendelea kuzisimamia rasilimali hizi kwa faida na manufaa ya wote. Hivyo ninakushukuru sana. Karibu tuendelee kusikia ama kupata yale ambayo yanaendelea kujiri kuhusiana na sakata hili la mkataba wa bandari. Asante, karibu.
Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa Upashanaji Media ama U Media, ni ujumbe tu ambao nimefikiria, nimewaza kwa sauti kama wanavyosema Watanzania wengine, kukushirikisha wewe familia ya Mungu, ili tuendelee kutafakari haya yanayoendelea kujiri na mengineyo, ili yatukumbushe yale tunayopaswa kuyafanya, kuyatenda. Uwe ndugu yangu wewe Muislamu, uwe ndugu yangu wewe Mkristo, uwe ndugu yangu wewe usio upande wowote wa Kikristo ama wa Kiislamu, basi tuendelee kuyatafakari katika maisha yetu ya kila siku, tunapofanya shughuli zetu, tunapopewa uwezo mbali mbali na Mwenyezi Mungu kusimamia, kuendeleza uumbaji wake, basi tuwaze kwa sauti, kwa sifa na utukufu wake, ili tuendelee kushuhudia makuu yake, kwa maana ya tunu zake, na tuendelee kuzilinda na kuziendeleza. Basi karibu tuendelee kusikiliza yale ambayo tumekuwa tukielezwa na viongozi wetu wakati mchakato ama sakata hili la mkataba wa bandari baina ya serikali ya Tanzania na serikali ya Emirate ya Dubai ukiendelea ama likiendelea. Tumsikilize yale ambayo aliyekuwa mkuu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Askofu Dr. Frederick Onaeli Shoo aliyezungumza siku ya maadhimisho ya jubilei ya miaka 60 ya kanisa hilo, na pia tutakwenda kumsikiliza Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya, Mhashamu Gervas John Mwaskwavila Nyaisonga alichokizungumza siku ya upadirisho wa Padre Charles Mtuka katika kanisa la Yakobo Mtume, parokia ya Uyole, jimboni humo. Asante na nikushukuru sana kwa kuendelea kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Karibu.
Tunaendelea kuunga mkono juhudi zinazoendelea katika kutengeneza fursa zitakazowawezesha wananchi kujipatia maendeleo kwa njia ya utawala wa sheria, kuheshimu haki za binadamu na kuruhusu demokrasia ya kweli miongoni mwa wananchi na vyama vya siasa.
So dakta kabisa, ni matumaini yangu mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa U Media ama Upashanaji Media, umeyasikia yale ambayo ameyazungumza aliyekuwa mkuu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT, Askofu Dr. Frederick Onaeli Shoo kuhusiana na sakata la bandari ama mkataba wa bandari baina ya serikali yetu ya Tanzania na serikali ya Emirate ya Dubai. Nini wamekiona? Nini ushauri wao? Nini ambacho kila kiongozi wa dini amekizungumza kwa sifa na utukufu wake Mwenyezi Mungu? Hivyo basi sasa twende tukasikilize kile ambacho alikizungumza Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya, ambaye pia ni rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC, Mhashamu Gervas John Mwasikavira Nyaisonga alichokizungumza, na hatimaye tuweze kushare, kulike na kukomenti. Nini maoni yako kuhusiana na haya ambayo unayasikia kwa viongozi wetu hawa wakuu wa dini kwa ajili ya taifa la Mungu? Lakini nikumbushe umuhimu wa kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti. Karibu.
Kwa kinachotusukuma sisi ni utaifa wetu, sio udhehebu wetu wala sio maslahi yetu binafsi, ni utaifa wetu, kwa sababu tunajisikia tuna wajibu wa kulitetea taifa letu, na tunaona aibu kubwa kuliko zote ni pale taifa linapopotea tukiwa bado tunaangalia.
Barabara kabisa, mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa U Media, ni matumaini yangu umeyasikia kwa kina yale ambayo wameyazungumza viongozi wetu hao wakuu wa kidini, na umepata fursa ya kusikia neno kwa neno, na nimeona ni vema na haki kuweza kushirikisha vipande vipande ili tuendelee kujifunza zaidi na kuelewa zaidi, na hatimaye tuweze kushirikishana kwa kukubaliana, kwa kutokubaliana, kutokana na majadiliano tutakayoweza kuyaendeleza kupitia kuacha komenti zetu na vile vile kushare katika mitandao mingine ya kijamii. Na si vibaya sana kama vyote hivyo haviwezekani kutokana na muda pengine, ama kutokana na majukumu uliokuwa nayo, ama kutokana na sababu zisizoweza kuzuilika, basi unaweza ukapita, yani ukalike, lakini muhimu sana kusubscribe. Utakuwa umetenda vema na haki kushiriki katika utume huu wa upashanaji habari. Asante sana, sina la ziada. Nikusi endelea kufuatilia Upashanaji Media. Asante na kwaheri.
Tawala ndani ya Watanzania. Hivyo yatupasa Watanzania